Well, hii hapa ni story kutokea kwa Ayra Starr kutokea nchini Nigeria, msanii kutokea Mavin Records. Sasa Ayra Starr sasa hivi yupo zake pale nchini Kenya, nadhani atakuwa kwenye media tour baada ya kutoa ngoma yake ambayo inaitwa Stability na inafanya vizuri sana baada ya ile Rush ambayo tulitoka kuzungumza juzi kati tu kwamba imeingia kwenye rekodi za kufikisha watazamaji milioni 100 ndani ya miezi 5 kwa nchi ya Nigeria ama West pamoja na East Africa. Ni kitu ambacho ni kipya kabisa, msanii kuweza kufikisha views wengi sana hao kwa muda mfupi sana. Sasa kupitia interview yake ambayo alikuwa akifanya mazungumzo na kituo cha redio Kiss FM pale nchini Kenya, ameweza kuzungumza pia baada ya kugusiwa swala ambalo watu wengi walikuwa wakilihisi kupitia mitandao ya kijamii, by the way, kwenye platform tofauti tofauti ikiwemo Instagram, Twitter, Snapchat, baada ya video moja hivi kusambaa aliyokuwa kwenye stage na msanii mwenzake kutokea kwenye record label moja ambayo ni Mavin Rema. Sasa ile baada ya ile performance ambayo ilikuwa na trend, nadhani unaiona video hapo, walionyesha moment fulani hivi za watu kama wapo kwenye mahusiano, yani baada ya kukiss, kukumbatiana. Lakini sio tu hiyo video, kuna baadhi pia ya video ambayo inaonekana Rema pamoja na Ayra Starr wakiwa karibu, so ilitengeneza tension ya watu kusema kwamba hawa watu wawili wanaweza kuwa kwenye mahusiano, umeona? Sasa Ayra Starr kupitia Kiss FM ameweza kufunguka na ameshangazwa by the way na kitu ambacho mtangazaji alimuuliza baada ya kusema kwamba inasemekana kwamba wewe na Rema mpo kwenye mahusiano. Ayra Starr akajibu kwamba yeye mwenyewe anashangaa na amesikia mara ya kwanza kabisa kupitia interview hiyo hapo, kwa sababu yeye huaga hafahamu. So mtangazaji akamwambia kwamba basi hii Kenya nzima wanajua kwamba wewe sasa hivi na Rema ni watu ambao mpo kwenye mahusiano au kuna tetesi za kuwepo kwenye mahusiano baada ya zile video kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Ayra Starr alijibu hiki hapa.
What's the story between you and Rema? We've been hearing rumors. Here in Kenya, we've been hearing rumors that you guys are dating. Could that be true, or is that just rumors as they are?
That's very, I don't know. I've never heard that before.
You haven't heard that one yet? Well, in Kenya, you will definitely hear it.
Mm-mm.
People are like Rema and Ayra sitting on
Oh, wow.
Sitting in a tree.
a tree.
Ooh, no, that's my brother in
Kiss.
That's your brother.
Christ. So,
And Christ, wow. You put in Christ. You brought Jesus into this.
yeah, yes.
Jesus.
Yes, hivyo ndivyo Ayra Starr alivyojibu kwamba yeye na Rema, yeye anamuona kama Rema ni brother yake tu, na ameapia kabisa, hey, na Mungu wangu kabisa, mimi na Rema sio watu ambao tupo kwenye mahusiano, na amemchukulia kama kaka yake ambaye wapo kwenye record label moja ya Mavin, lakini pia kama msanii mwenzake. So ile haga, yale makisi ambayo yalikuwa yanaonekana pale ni kama tu brother and sister kwenye kupeana hype baada ya kufanya show ambayo alikuwa anaifanya pale, na vitu kama hivyo hapo. So amekataa ama amekanusha kutoka kimahusiano na Rema. So kama ulikuwa unafahamu kwamba Ayra Starr na Rema wapo kwenye mahusiano, basi inabidi ucancel sasa hivi. Na watu wanasema kwamba anaendana naye by the way. Sasa hajafahamu kama Ayra Starr anaweza kubaliana na hili swala ama anaweza labda akashawishiwa kuingia kwenye mahusiano na Rema, lakini alikana akasema sijui, sijawahi kusikia hiyo kabla, na yule ni kaka yangu. Umeona eh? Inauma sana kuitwa kaka, lakini sasa utafanyaje sasa? Ndo kama mtu ameamua kusema hivyo, na kama Rema labda alikuwa ameshaingia kwenye mahusiano fulani hivi ya kimapenzi, basi itabidi aquit baada ya kusikiliza hii hapa interview kutokea Kiss FM walipokuwa na mrembo Ayra Starr. Sasa hivi ana ngoma yake ya Stability ambayo inafanya vizuri sasa hivi YouTube, unaweza kucheck kwenye platform zote, lakini pia ngoma yake ya Rush ambayo imeenda kote duniani, imekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya mziki wa Afrika uendelee kuheshimika. Mimi naitwa Lil CK aka Papi wa moto kabisa. Inaunguza hiyo hapo. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau kucheck na sisi kupitia Instagram Bongo Plus TV, personal to me Lil CK. Ukinifollow utakometisha kinoma noma. Sasa niseme peace.